Leo ningetaka kuja tuongee story ya maandamano. Now, sasa leo ndio siku. Tumeamka tukapata polisi wamejaa kila kona, hasa Nairobi. Kuna wengine wako Kibra, kuna wengine wako Mathare, kuna wengine wako CBD. Ghetto zote polisi wamejaa huko. Now, hey, sijui siku itaishaje, lakini the truth is manze, kuna places zingine kama Kibra kumekuwa kumoto sana, yaani watu wameleta shida kweli. Wamekatazwa kuingia town, sasa ni matear gas na tukienda. Now, sasa leo nimekuja kuongea tu history ya kwa nini inakuwa ngumu kwa President Ruto kudeal na Raila, Kalonzo na Karua. Reason ni moja tu manze, hawa wasee kwa siasa waliingia kitambo sana, wanajua siasa in and out ya Kenya, and then for some reason watu wako pande moja. Sasa wamelemea baba, wamelemea Ruto vibaya sana. Now ukiangalia mtu kama Raila, Raila aliingia parliament 1992. Ukiangalia mtu kama Kalonzo, Kalonzo aliingia parliament 1983. Ukiangalia mtu kama Karua, Karua aliingia parliament 1992. Ukiangalia sasa the likes of hii side ingine ya Kenya Kwanza wenye sasa wako kwa gava. Ukiangalia sasa mtu kama Ruto, yeye aliingia 1997. So it goes without saying, this guy anaheshimu sana hawa watu watatu, na ndio maana uliona Ruto wakati aliingia, hata kama Mudavadi hakumletea kura yoyote, alikuwa very smart, aka make sure amepatia Mudavadi kiti iko na uzito ya Prime Cabinet Secretary. Reason si nini? Kwa sababu alikuwa na need experience ya siasa pale, kwa sababu Mudavadi mtu wangu alichaguliwa kuwa minister 1989. Walikuwa vijana wale at that time. So ukiangalia Kenya Kwanza, hao wengine wote ni magreenhorn. So ndio maana wanakuwa bullied hivyo tu na wale wasi watatu wapande ya Azimio, kwa sababu hawajui chochote. Ni Ruto tu anawatambua wale, na kwa sababu ashaikuwa student wa mmoja, Railaodinga. Najua watu sahau 2007 Ruto alikuwa na defend Raila vibaya sana. Enyewe times have changed kweli. Hata hujamaliza 20 years hizi Ruto ndio wanang'ang'ana pale na Raila. So kwa mwananchi wa kawaida anastahili kulearn. Hawa watu wakienda, hawa watatu wakienda pale mbele, waende wa demonstrate ama waende maandamano, polisi lazima watawa protect, lakini wewe mwananchi wa kawaida nani atakuprotect? Ni ukae macho, uache story mingi, wewe baki home, wacha ujionee venye kutaenda, kwa sababu by the way ukilose tu life yako unasaulika tu hivyo, unasaulika tu hivyo. Wewe baki home kama hutaki kwenda job, wacha siku ishe and then tuone pa itafika. Tuache akina the political elites washughulike na mambo ya self interest zao, kwa sababu and by the way, kama ni kweli walishinda hii kura, sijui kwa nini by the way, Kenya Kwanza inakataa kufungua servers. Wafungue tu, kama inaleta hii shida yote ifunguliwe, tuone hizi results zilikuwa gani na maisha iendelee. Lakini sasa tutashinda tukisukumana sukumana hapa na vitu zinaharibika tu. Asante.